Karibu katika chaneli yako pendwa, Odessa Electrical Technology. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea hapa, usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe, kupenda video hii na tuambie maoni yako kwenye sehemu ya comment hapo chini. Leo tunakuletea historia kamili ya mradi mkubwa kabisa wa umeme Afrika Mashariki, bwawa la umeme la Julius Nyerere. Historia kamili ya bwawa la umeme la Julius Nyerere JNHPP. Wazo la kuanzishwa. Wazo la kujenga bwawa kubwa la kufua umeme katika mto Rufiji lilianza tangu enzi za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere miaka ya 1970. Mwalimu Nyerere aliamini kuwa maendeleo ya taifa hayawezi kupatikana bila nishati ya uhakika ya umeme. Hata hivyo, kutokana na changamoto za kiuchumi na kisiasa wakati huo, wazo hilo halikufanikiwa kutekelezwa. Utaratibu wa kuanzishwa. Mradi huo ulifufuliwa rasmi mwaka 2018 chini ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na hayati Rais John Pombe Magufuli. Serikali ilitangaza nia ya kuanza ujenzi wa bwawa hilo ambalo lilikuwa linajulikana pia kama Stiegler's Gorge Hydropower Project, lakini baadaye likapewa jina la Bwawa la Umeme la Julius Nyerere kwa heshima ya baba wa taifa. Mkataba na ujenzi. Tarehe 12 Disemba 2018, serikali ya Tanzania kupitia TANESCO ilisaini mkataba na Arab Contractors Misri na Elsewedy Electric Misri kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu. Ujenzi rasmi ulianza mwezi Juni 2019. Vipengele muhimu vya mradi. Eneo: Mto Rufiji, wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani.
Karibuni sana, mzigo ndo kama huo, mzigo mpya kabisa. Karibuni sana.
Habari wakazi wa Dar es Salaam na maeneo jirani, kampuni yako pendwa ya Lifetime Store TZ imekuletea bikes mpya na za kisasa zenye ubora wa hali ya juu, mitambo yenye nguvu na muonekano wa kuvutia. Zipo stock, ready kwa delivery. Namba 1, Honda CB 190R na CBF 190cc. Bike kali yenye nguvu ya 190cc, injini imara, spidi ya kasi na muundo wa kisasa. Inafaa kwa matumizi ya mji na safari ndefu. Matumizi ya mafuta ni kidogo sana. Italian Benelli 600cc. Kwa wapenzi wa nguvu na spidi kali, hii hapa. 600cc, injini ya nguvu ya pande zote nne, dual exhaust system na muonekano wa kisasa zaidi. Hii ni bike ya heshima. Tupo Dar es Salaam, Kigamboni Ferry. Tunauza bikes bora zenye ubora na gharama nafuu. Nunua leo, safiri kwa style.
Gharama ya mradi takriban dola za Kimarekani bilioni 2.9. Uwezo wa kufua umeme megawatt 2115 MW. Mitani. Bwawa lina urefu wa takriban 134 mita na litakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji zaidi ya milioni 33 za mita za ujazo. Vituo vya kusambaza umeme. Kutakuwa na vituo vikuu vinne vya kusambaza umeme na gridi itapita umbali wa kilomita zaidi ya 400. Hatua za ujenzi hadi sasa, Julai 2025. Kufikia Disemba 2023, ujenzi wa bwawa ulikuwa umefikia zaidi ya asilimia 90. Machi 2024, kufungwa kwa mitambo mikubwa ya kufua umeme kukamilika. Novemba 2024, majaribio ya awali ya kuingiza maji kwenye mitambo ya kufua umeme yalianza. Mei 2025, mtambo wa kwanza wenye uwezo wa 235 MW uliwashwa kwa mara ya kwanza kwenye majaribio na kufanikisha uzalishaji wa umeme wa majaribio. Kwa sasa, Julai 2025, tayari turbines 4 kati ya 9 zimewashwa kwa majaribio na gridi ya taifa imeanza kupata umeme kutoka katika bwawa hilo. Faida na umuhimu. Kukuza upatikanaji wa umeme wa uhakika nchini Tanzania. Kupunguza utegemezi wa vyanzo vingine vya gharama kubwa kama mafuta. Kusaidia kuinua sekta ya viwanda. Kuongeza ajira na kukuza uchumi. Kukuza sekta ya utalii wa kiikolojia katika bonde la Selous ambalo sehemu ya eneo lake lilitumika kwa ajili ya ujenzi. Hii ndiyo historia ya bwawa la umeme la Julius Nyerere hadi kufikia sasa. Karibu utupatie maoni yako, unaionaje hatua kubwa ya maendeleo ya taifa letu?
Usisahau kusubscribe, kulike video hii na kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mpya kila tutakapoweka video mpya hapa Odessa Electrical Technology. Asanti kwa kutazama, mpaka wakati mwingine.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa pasi nyingine inaitwa Deluxe. Pasi hizi hapa ziko na tofauti na zile pasi za zamani ambazo tumezizoea. Pasi hizi hapa nazo hazitumii umeme mwingi kabisa na zinanyosha nguo vizuri kabisa. Tukihamia msimu wa joto kali, tumewaletea hizi hapa Hyundai Air Condition ambazo tuna BTU F9, tuna BTU F12, tuna BTU F18 ambazo bei zetu ni tofauti na wauzaji wengine ambao wanauza air condition. Yani bei nafuu na ni kitonga. Tukimalizia kwa upande wa air condition, tuna hii hapa portable air condition ya BTU 12,000. Nazo hizi ni nzuri sana kwani zinahamishika popote pale. Unaweza kuiweka chumba kimoja ukaichukua tena ukaiweka chumba kingine, hata ukaiweka chooni pia ni sawa. Nazo zinatumia umeme kidogo. Kwa upande wa mapishi tuna hizi hapa Professional 11 in 1 air fryer. Air fryer hizi hapa unapika vyakula 11 kwa wakati mmoja kwa kutumia air fryer hiyo hiyo moja, na ina unyama sana kwani inatumia umeme kidogo nayo. Bidhaa zetu ni nzuri sana. Hatujamaliza, tuna hizi hapa mashine za kunolea visu ambazo hizi hapa ni knife sharpener. Hizi hapa ni nzuri sana kwani zinanoa visu kwa umakini zaidi na visu vyako vinatoka vikiwa vikali kabisa. Tuna bidhaa nyingi za kielektronic. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store, lakini pia tembelea katika social network zetu ambazo tunapatikana kwa jina la Lifetime Store Instagram na YouTube Odessa Electrical Technology. Karibuni sana wateja wetu.